Kuchoma mali na kuchoma maofisi ya serikali kama ile ofisi ya ACC pale Kitengela ambayo ilichomwa, mpaka vitambulisho vya raia ambao hawana hatia vikachomwa, bendera ya Kenya ikachomwa. Alafu mnatuambia ni haki yenu, ati mnatutisha ati hata hii wiki mtaendelea na hiyo vitendo. I stand here today to promise all those criminals who are preparing to loot property, to kill people, to burn buildings, to paralyze the economy, to terrorize everybody. I am ready for you. We are ready for you. Not just in Nairobi, in all the 47 counties of the Republic of Kenya, we are ready. And because I have seen some of you think we are kidding, try looting, try disturbing other Kenyans, try. You will live to regret for a very, very long time. So, hiyo mambo ingine ya siasa muende mkaongee huko. I am not there. Mimi sio mwanasiasa, mimi ni waziri wa usalama. Ukitaka kuongea, it's up to you. Sasa ukienda ufunge barabara na uharibu ile barabara ambayo watu wanapeleka naye mazao yao sokoni pale Wakulima Market, imesaidiaje kushukisha bei ya unga? Bei ya unga imeshuka? Haiwezi. All those people who are planning to cause mayhem in Kenya, it is up to you. I will not tell you to stop. It's up to you to decide. But if you get persuaded to proceed with what we saw last week, you will have a day like no other. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi sina mambo mengi. Hatujapiga marufuku mikutano ya siasa. Watu waendelee na siasa every day. Ukipata watu wa kuongelesha, waongeleshe. Kama hawana kazi ya kufanya na wanataka kukusikiza kila siku ni sawa. There is no problem. Hatujapiga marufuku mikutano ya kisiasa. Watu wafanye siasa. Mtu asimame aseme mimi niko hivi, mimi nawafanyia hivi, mimi niko tofauti na wale wengine, mimi sera yangu ni hii. Ikifika saa 12 kila mtu aende nyumbani. Sheria inasema mikutano ya umma kulingana na kifungo ya 56 ya sheria ya Kenya, ikifika saa 12 mikutano ya siasa iishe, kila mtu aende nyumbani ama muende mahali kwingine huko kujivinjari. The Public Order Act says you can do political meeting between 6 a.m. and 6 p.m. and nobody will disturb you. My police officers are very busy and have a lot of work. They will not be interested unless you request them to come and make sure that there is order. They will come. But if you are doing politics, nobody is interested in disturbing you. It's your democratic right. But those who want to wake up and loot and kill and maim and terrorize, just come. You'll find us. Mungu awabariki, awafanyie mazuri. Najua tumekaa sana, wacha sasa tumalize. Mimi nashukuru mliniombea. Mimi na rais tulikuwa mahali pabaya, sababu tulikuwa tumepangiwa. Wale walikuwa serikali ile ingine, kazi yao ilikuwa kutisha na kupangia watu wengine, lakini hiyo ilikwisha. Tumesahau, hatutaki hata kwenda huko.
Ile inatufanya tuwe na uchungu ni kwamba wale walitutesa walikuwa marafiki zetu. Hiyo ndio inatuumiza. Unajua ukiteswa na adui hakuna shida, kwa sababu hakuna kitu, I mean there's nothing between you. Lakini ukiteswa na rafiki kama hawa watu wameketi hapa, mumejenga kanisa pamoja, mumesafiri pamoja, mumetafuta kura pamoja, alafu huyo rafiki ndiye anakudunga kisu. Ndio unaona saa ingine, lakini tumewasamehe. Lakini wasione kama hiyo ni weakness. So hata wale ambao ni maofisa wakuu wa zamani wa serikali ambao wametoka, whether is retired president, retired prime minister, retired vice president, the retired senior state officers must live like retired senior state officers, and they must respect the law of our country and respect the current holders of office. So wasituone kama sisi ni wajinga. Tumewasamea, lakini haiwezekani ati mtu akiwa pale nje ndio anatoa pesa ya kuenda kulipa vijana kuvuruga serikali. Mimi sijataja mtu. I'm very careful what I say. Lakini wamenisikia. We have no problem. Tumesamea watu wote, hata wale walituumiza tumewasamea. Kwa sababu tumeomba hapa, padri ametuombesha ile sala ya Bwana, mtusamee dhambi zetu kama vile tuna yeah, see, as we want to be forgiven, we have also been forgiven, lakini tumewasamea. Lakini wakome kuchokoza serikali. Na hatutawasumbua. Hakuna kitu yao itachukuliwa, hakuna mtu atawaumiza. Walifanya kazi yao, lakini wakianza kuchokoza serikali watakipata. Na wengine wako na madharau, kwa sababu hata siku ile walikuwa wanatuumiza walikuwa hatuna madharau. Lakini this time sio kama siku ile. Things have changed. Sijui kama tunaelewana. Bongo wangu sasa ni tofauti. Huwezi dharau rais ameketi kwa kiti na serikali nzima na uko hapo nje unajiita sijui nani, sijui former what, former what. Msilete hiyo mambo. Na sisi tunaheshimu viongozi wote, viongozi wa zamani, viongozi wa sasa, viongozi wa kesho, tunawaheshimu, lakini muwache madharau. Yantigere hapo. Mimi nashukuru Mungu. Asante kwa kuchagua rais. Asante kwa kuchagua governor ambaye ni wa chama ya rais hapa.